Ya, labda naona uko na silaha huko full full yani.
Unajua siku zote nakwambia mwanajeshi anaojiamini huwaga anakwenda sehemu husika akiwa na silaha ambazo anazitegemea kabisa mpaka dakika 90 anahakikisha maadui anawanyamazisha. Na mimi nikuhakikishia hapo tuko full squad na tunajiamini kweli kweli, ndio maana ukituangalia hata miendo yetu unaona kabisa hawa watu ni kweli mabingwa watetezi wa makombe yote, na sasa tunaanza msimu mpya kwa kutetea ngao yetu. Sio kama nakuja kuchukua, nataka nihakikishe ngao ya jamii haiendi sehemu yoyote, inaendelea kubaki sehemu salama ambapo ni Yanga. Ye, itoke iende wapi kwa mfano? Itoke iende wapi?
Haya, sasa leo mnakipiga na Simba hapo finali inakuwaje?
Hawa bwana, kwanza nawatabiria kwa jinsi nilivyoangalia mpira wa juzi wa chakubanga chakubanga chupili chupili hapa, mpira ule wa Rose Muhando, na hakikisha siku ya leo kuna msindikizaji na kwa mwenye nalo. Sasa kama mwenye nalo ataendelea kuwa nalo, hawa wasindikizaji watabaki kama wasindikizaji. Siku zote wanakwambia msindikizaji huishia stendi, ila msafiri huendelea na safari. Kwa hiyo nahakikisha mpaka dakika 90 hawa watoto wa Mudi hawa, mimi najua watakuwa ni wasindikizaji, lakini watakachokiambulia labda kwenda kubeba mangao ya nani, marais ngao, labda waenda kabebe ngao za magari. Na kuhakikishia dakika 90 hatomaliza kama anategemea mipira yake ya Rose Muhando ya kutenga ile ya penati. Leo hakuna cha penati, hakuna cha mpira ya kutenga, hakuna cha kubebwa. Leo tunataka marefari wasimamie sheria ya soka, yani wanasema sheria 17 za mpira, ikiwezekana aweke sheria 50 kabisa. Leo hatunaga jambo dogo, tumekuja kuwafuta majozi ya wana Singida waliodhulumiwa goli lao. Tunarudisha goli la kwanza kwanza la wana Singida waliodhulumiwa, baada hapo tunaanza kumgia kichapo. Hakika siku leo atakipata cha mtema kuni kutoka kwetu wananchi wenye hasira kali.
Ya, huoni kwamba pale wanachema loan, wanaonana, wana fabric ngoma namba 6 ile.
Na uzuri wake kwamba katika matamasha wote tumewaona. Matamasha yale mimi nimeshinda kule, nimecheza na timu ambayo ni kongwe katika bara la Afrika, Kaizer Chiefs yamecheza na wale wapanda treni wale nane kutoka Zambia kule. Tumeona mpira ule kwenye siku ile ya zindiko ile. Tumeona huyo Onana amefunga goli ambao unaweza kusema lile lilikuwa goli la mchongo aonekane ni bora. Sasa mimi nikamwambia wewe mpira ukiisha, tumeona na Fabian kwamba amefunga pale. Magoli yote inaweza kusema kwamba ya mchongo. Tukawaambia kwamba haya matamasha haya yatakuja kuisha, maana anakuwa mchongo. Ngao ya jamii kwenye kugombea mali, ligi ikianza tutaoneshana sasa nani kasajili wachezaji, nani kasajili wageni. Tumekuja kwenye ngao ya jamii hapa tumeona zeze. Bila ile goli la chupili chupili lile ambao wamelikataa wale nani wale.